Huyo. Ah, umemia huko. Okay. Ah, unajifanya unajua kupiga chenga. Unajiona hapa Kalinondo Mwamnyeto. Au sio?
Baba, kwanza mimi nashukuru sana kwa kuisikia wito. Nasema asante sana mwanangu. Ila nilipata mashtaka toka kwa mke wako. Sasa sijui ni kweli kwamba baba yangu na shughuli za uganga kienyeji. Sijui ni kweli baba.
Oh, mama, hilo jambo ni kweli, na samahani kwa kufanya ufike eneo hili hapa na tukafika kwako, umeacha kazi zako na umekuja kutusikiliza sisi. Hiyo kazi kweli mimi naifanya na nimeanza kuifanya hata kabla sijaanza kuwa na mke wangu. Kwa hivyo yeye amenikuta mimi nikiwa na uganga, na hiyo ndo asili yangu.
Mwanangu, umemsikia mumeo? Haya, wewe unasemaje?
Mama, hiyo shughuli anayofanya mume wangu mimi siipendi, na ndio maana tumekuja kwako wewe ili athibitishe na achague kwamba ataendelea na mimi mke wake au ataendelea na uganga.
Kiukweli baba, hata mimi sijalizika na hiyo kazi, kwa sababu hata ile siku nakuja mwanangu hapa kuoa haukuweka wazi shughuli yako, hatukujua tangia hapo zamani. Ila hata mimi kutokana na maadili tuliokuwa nayo ya kidini, kwa kweli na shughuli hiyo baba, hata mimi sijalizika kabisa.
Oh, sawa mama, na hata hivyo mimi nimekuelewa sana, lakini kuhusu swala la mimi kumwacha mke wangu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Nandoza ni mwanamke ambaye nampenda sana na namuhitaji kwenye maisha yangu. Kwa hivyo mimi nipo tayari, niko radhi kuacha uganga wangu na nikaishi na mke wangu siku zote, ili mradi tu yeye awe na furaha.
Asante baba, nashukuru kwa hilo, nakushukuru sana mwanangu. Basi mimi kwangu nalimeisha, sijajua kwa bidii hapa. Asante sana.
Anaongea tu hapa mama, mimi nachotaka ni kwamba athibitishe kwamba uganga anauacha au ni vipi, sababu nishahangaishana naye sana kuhusiana na mambo ya uganga. Isitoshe ni kwamba anasema tu mke wangu ninaacha, ila ukimkuta ni bado kazi yake anaendeleza ya uganga.
Ah, mwanangu, baba ameshakubali, wasiwasi wako nini? Ameshaongea mbele yangu, hawezi tena kufanya hilo swala. Anakupenda mwanangu.
Sawa, kama ni kweli mi nashukuru kusikia hivyo, maana nampenda mume wangu na kitu ambacho kinaniuzi kwa mume wangu ni kimoja tu, ni uganga. Ila kusema ukweli mume wangu ananipenda, ananijali na ananithamini.
Oh, sawa, mimi nimekuelewa mke wangu, na nitafanya hivyo ili mradi wewe uwe na amani, na kuahidi.
Na kwa kuwa amesema hiyo kazi ya uganga anaacha, mi nimemuelewa. Ila ambacho ninakitaka, tukitoka hapa, tukifika nyumbani, huo uganga uchukue na uchome moto, ndio nitaamini kwamba ni kweli mume wangu kazi ya uganga ameacha.
Oh, sawa, mimi nimekuelewa mke wangu, na nitafanya hivyo ili mradi wewe uwe na amani, na kuahidi.
Haya baba.
Wewe dogo vipi? Umekuja kujaje?
Ah, kaka, hata salamu.
Yaani mimi nikusalimie wewe?
Ah, kaka, hata kusema mambo.
Wewe mtoto wa ajabu kweli. Yaani mimi nikwambie mambo mtoto mdogo kama wewe? Hivi umekosa adabu eh? Kwanza umefika fikaje hapa?
Hilo si muhimu kujua kwamba mimi nimefikaje hapa. Huyo unamsubiri hawezi kuja na hatokuja kabisa.
Wewe unajua mimi namsubiri nani hapa?
Ndio hivyo.
Nimesimama hapa kwa ajili yako. Nataka nikufundishe adabu binti yangu, kabla hujakaribia kuvunja ungo pamoja na deki yake. Sasa leo nataka nikufundishe namna ya kuheshimu wakubwa, na uende kwa babu yako kampe salamu zangu kwamba Simba la Masimba Sengo anakusalimia kenge we na babu yako.
Hivi Sengo, una uhakika na unachokisema?
Umepata wapi kibali cha kuita jina langu kenge mdogo mdogo huyo? Sio nijaribu sema niue na nakuua kweli. Hey! Na kuondoa duniani. Ah, RIP mtu mwema. Kamsalimie babu yako. Huyo. Ah, umemia huko. Okay. Ah, unajifanya unajua kupiga chenga. Unajiona hapa Kalinondo Mwamnyeto. Au sio? Ah. Sasa ngoja nikupe fantastic. Kidala. Kidala mwanangu. Kidala nakupenda mimi mwenzako. Kidala. Kidala una roho mbaya. Nisamehe Kidala, usiniue. Mimi ndo babako nitakayekulea.
Lakini mjomba, nilikwambia.
Kweli kabisa.
Ona sasa, kabla mjanja mjinga atie mkono.
Ah, mjinga mie nini? Mjinga mie sisikii vizuri, nimetia mkono amenikuta. Kidala utaniua na kufa vibaya mimi Kidala. Usiniue, nisamehe.
Lulu diva, sexy diva, divana.
Mimi kweli diva. Kidala niokoe basi Kidala. Njoo nisaidie mie diva, sexy diva, lulu diva. Kidala ananiua. Aisha rara.
Shikamoo mama.
Marahaba wanangu, hamjambo?
Kijambo.
Mbona wangu wangu namna hiyo, mnaenda wapi?
Tunaenda msibani.
Msibani?
Ndiyo mama, kwani hufahamu kwamba Sengo amefariki?
Sengo?
Sengo amefariki ghafla tu na leo anazika. Wewe una habari ya msiba?
Ningekuwa na taarifa si ningewaulizeni ulizeni basi hapa. Si ningekuwa najua moja kwa moja na mimi ningeenda kuzika. Nyinyi ndio mnatoa taarifa mnanipa mimi, sina kabisa hiyo taarifa.
Ndio tunaelekea msibani. Yaani hapa tupo wangu wangu, tuna yuko kwenye msiba wa huyo Sengo.
We, kwani alikuwa anaumwa?
Leo leo, yani kafa ghafla, wanazika leo.
Sengo, Simba la masimba. Poleni sana wanangu.
Haya udugu wangu, habari za hapa?
Hapa kwema, sijui unakotoka.
Naona mguu wa kutoka.
Mwenzangu natoka. Kwani huna taarifa?
Unaenda wapi shoga yangu?
Huna habari yoyote?
Habari gani tena?
Sengo amefariki.
Unasemaje?
Amekufa.
Sengo?
Mimi hata sijui, lakini nimekutana tu na mabinti hapo. Nikauliza mbona hivyo mnaongozana haraka haraka, wakaniambia tunaenda msibani. Wa nani? Wa Sengo. Nimechoka.
Kafa lini?
Na mimi sijui. Unajua kuna mpini ulikufa. Na sasa hivi hili jembe linaondoka. Hapa pana kitu. Sio bure
mkuu. Tumeumbuka
kidogo, tumeumbuka sana. Maana mimi Sengo nilikuwa namtegemea. Ndio jembe langu kabisa ya.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda msibani? Basi sawa, tuongozane.